Hauwezi kuwa na miguu safi mpaka ujifundishe kusuluhisha shida na watu wale mumekosana. Hiyo ni kisomo unatakikana ujipeleke mwenyewe kwa shule, ujifundishe, kwa sababu watu wengi wakikosana, hapo ndipo shetani anawaanza. Ukikosana na watu, miguu yako inakuwa haina covering na miguu yako inakuwa mishafu, na ujue miguu ndio inakanyanga dunia hii na mashaitani imejaa. Kwa hivyo sasa utakanyanga kila kitu kibaya, utaumia katika maisha yako kwa sababu ya watu wale mumekosana. Lazima ujue ukikosana na wamama unapitia njia gani msikizane. Jifundishe kukosana na mtu yoyote kwa mahali unafanya kazi. Mimba ya dunia ni nini? Ni mashida ya dunia. Unaona hivi watu wanasumbuka mpaka mtu anakuambia mimi sijalala leo, nimesumbuka usiku mzima. Hiyo ndio inaitwa mimba ya dunia. Ukishomwa na mwiba kwa mguu haulali. Hiyo sasa inakuletea magonjwa ya moyo, kupiga moyo sana, magonjwa ya nervous system huku kwa mgongo inaleta shida, magonjwa ya hypertension, magonjwa mengine mpaka daktari anakupima anakuambia hii ni mpya hajaona, na ni mwiba umekushoma barabarani miguu kwa sababu hauvaangi viatu. Kwa nini hauna viatu? Wewe hausikizanangi na watu. Imeandikwa ya kwamba ukikosewa, enda peke yako kwa yule alikukosea, umwambie umenikosea. Akikukubali amusikize, ati ndugu yako umempata. Akikosa kusikia, ubebe mtu mwingine. Akikataa kusikia, uambie kanisa. Hiyo process yote ilipeanwa kwa sababu, hiyo ni Matthew 18. Ilipeanwa kwa sababu kukosana na watu ndio mwanzo wako wa kwenda jehanamu. Kukosana na watu ndio mwanzo wako. Kwanza nyinyi mnaiba kwaya, lazima muone na neema kubwa sana, si kukosania kwa kwaya. Kwaya inakuanga standard 1 ya utumishi. Huko ndio nadhari ya kutumikia Mungu, na huko nadhari mnakosana, lazima ujue kukaa na watu na amani. Ukikosa amani, viatu hauna, na bila viatu ulimwengu huu utapata shida sana. Utashomwa na mimba, utakuliwa na wadudu. Kuna wadudu wanakulanga miguu kama hauna viatu. Hata kiroho kuna wadudu wanakula miguu kama hauna viatu. Na viatu ni utayarisho wa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe.